Jacob Stephen ama kama anavyojulikana na wengi kwa majina ya JB, DJ Ben, Bonge la Bwana, mtu wa miraba minne na majina mengine mengi, ni mtoto wa kwanza katika familia ya watoto watano wa Stephen Karia Mbura na mama Margaret Mbura. Elimu yake ilianzia katika shule ya msingi Forodhani mjini Dar es Salaam, ambapo alihitimu mwaka 1984 na mwaka uliofuata akajiunga na shule ya sekondari ya Popatlal iliyopo Tanga, alikosoma kuanzia kidato cha kwanza mpaka kidato cha sita, akichukua mchepuo wa biashara na uchumi. Baada ya hapo akajiunga na Jeshi la Kujenga Taifa, yaani JKT. Baada ya kuhitimu mafunzo yake hakutaka kuajiriwa, bali aliingia moja kwa moja kwenye biashara ya mazao ya chakula, biashara aliyoifanya kwa kushirikiana na mama yake mzazi. Safari yake katika sanaa ilianza mwaka 1997 baada ya swahiba wake wa karibu Singo Mtambalike maarufu kama Rich Rich alivyomshawishi kujiunga na kikundi chake cha sanaa kilichojulikana kwa jina la 4 for You, kikundi kilichokuwa na wasanii mashuhuri enzi hizo akiwamo Raymond Allen, Mwande Mele aliyejulikana zaidi kama Bishanga Bashaija, Anna Constantine aliyejulikana kama Waridi na Tekla Mgaya, huyo aliitwa Aisha. Mwaka 1999 JB akafanikiwa kuigiza tamthilia ya kwanza iliyopewa jina la Kuvuja kwa Mitihani. Tamthilia hii ikawa mwanzo mzuri wa safari yake ya sanaa. Baada ya muda mfupi wakabadilisha jina la kikundi chao kutoka lile la awali la 4 for You na kuwa Nyota Ensemble. Mwaka 2000 JB akaanzisha kampuni yake binafsi mwenyewe ikaitwa Jerusalem Film, akishirikiana na rafiki yake Singo Mtambalike. Kampuni hiyo ikajikita katika kutengeneza filamu, na filamu yake ya kwanza ilikuwa ni Kanisa la Leo aliyoitoa mwaka 2005. Tangu mwaka 2000 alivyoingia rasmi katika sanaa ya uigizaji mpaka mwaka 2023, JB amekwisha tengeneza filamu zaidi ya 50 ambazo ni pamoja na Shikamoo Mzee, Zawadi Yangu, Innocent Case, Well Done My Son, Kwa Heshima ya Penzi na Kwenda kwa Mwanangu, I Think I Hate My Wife, Dereva Taxi, Zawadi ya Birthday, DNA, Senior Bachelor, DJ Ben, The Lost Adam, The Perfect Man, 14 Days, Figo, Stranger, Wakati na Kanisa la Leo. Jacob Stephen mwenyewe anasema anajivunia mno mafanikio aliyokwisha yapata kupitia filamu alizokwisha tengeneza, na mafanikio yake ameyagawanya katika makundi matatu. La mwanzo akisema ni filamu zilizompatia mafanikio zaidi, ambapo filamu ya 14 Days ndiyo kazi iliyompatia pesa nyingi zaidi kwa mara moja mara baada ya kutoka kwake. Lakini pia hii ndiyo filamu iliyompa fursa ya kupata mialiko mingi zaidi ya ndani ya nchi na kumkutanisha na wanandoa waliotengana kwa kuamua kurudiana tena mara baada ya kuitazama filamu hiyo. Unaweza ukajiuliza filamu hii ilikuwa na maudhui gani yaliyoweza kurejesha ndoa zilizovunjika? Hapana shaka ilikuwa ni filamu iliyokuwa na tiba ya ugonjwa wa utengano kwa wanandoa. Na kundi la pili ni la filamu zilizopendwa zaidi na watu kwa muda wote, filamu hizo zikiongozwa na ile ya DJ Ben, Senior Bachelor, 14 Days na Mzee wa Swaga. Na kundi la tatu ni lile la filamu zilizompa heshima katika tasnia ya filamu nchini kwa kumpatia tuzo kutoka katika matamasha mbalimbali ya filamu. Na mpaka sasa JB amekwisha pata tuzo zaidi ya 8, na tuzo kubwa zaidi ni ile iliyotolewa na Hollywood and African Prestigious Awards, yani HAP Awards ya mwaka 2023 huko nchini Marekani, kwa JB kutunukiwa tuzo ya mwigizaji bora wa filamu za Kitanzania mwaka 2023. Ujio wa AzamTV katika ulimwengu wa burudani ukafungua fursa nyingine kwa msanii huyu nguli wa filamu hapa nchini. Mwaka 2018 alifanikiwa kuzalisha tamthilia yake ya kwanza iliyojulikana kama Kiu ya Kisasi, iliyokuwa ikionyeshwa na chaneli ya Azam 2 ya AzamTV. Mwaka 2020, wakati chaneli ya Sinema Zetu ilivyoanza kuonyesha tamthilia, JB akawa miongoni mwa waandaaji wa kwanza kuonyesha tamthilia yake katika chaneli hiyo, na tamthilia yenyewe iliyompa jina kubwa ni ile iliyoitwa Single Mama.
Huu ukawa ni mwanzo mwema wa kupata tenda zaidi za kuzalisha tamthilia nyingi. Tamthilia hizo ni pamoja na ile ya Haikufuma iliyotoka mwaka 2021, Mwanamuziki mwaka 2022, Ripoti mwaka 2023, Tufani mwaka 2024 na Vacation ya mwaka 2025. Nje ya sanaa, JB anajishughulisha na biashara ya maduka ya chakula, biashara ambazo anasema ameweka watu wake wa karibu kuzisimamia, huku yeye mwenyewe akiwekeza nguvu zake nyingi katika tasnia ya filamu, na mara nyingi amekuwa akisimama katika nafasi za uandaaji, uongozaji na uigizaji pia. JB anasema starehe kubwa anayoipenda yeye katika maisha yake ni mpira wa miguu, na ni shabiki mkubwa wa klabu za soka za Simba na Azam za Tanzania, ili hali huko nje ya bara la Afrika anashabikia mno timu ya Liverpool ya Uingereza. Ndoto yake ni kumiliki kampuni kubwa ya kutengeneza filamu za Afrika Mashariki, kampuni yenye uwezo wa kumuita msanii yoyote barani Afrika na kusaini naye mkataba wa kufanya naye kazi. Anatamani kabisa kuwa msambazaji mkubwa wa kazi za sanaa katika vituo mbalimbali vya television na kwa wasambazaji wengine wa ndani na nje ya Afrika. Huyu ndiye JB, mpare mbeba maono ya tasnia ya filamu nchini. Alizaliwa tarehe 4 Desemba mwaka 1970, ambaye muda wake wote amekaa kama anaigiza tu. Popote alipo utadhani anaigiza. Kipaji alicho nacho kinaonyesha nuru na mwanga wa mafanikio makubwa zaidi mbele ya safari, na hakika anastahili maua yake.